Mahali ulipo mpendwa, kama unaweza kusimama, simama. Tumrejeshe Mungu wa mwanzilishi utukufu na kumwabudu Bwana, maana hakuna aliye kama yeye Bwana. Wewe ulikufa msalabani Bwana. Oh, uinuliwe Bwana, uabudiwe, maana unastahili Bwana. Wokovu nipewe Yesu. Mimi nakupenda. Oh, ulikufa. Oh, wokovu nipewe. Mimi nakupenda. Yesu unastahili Bwana. Asubuhi ya leo tunakuabudu Bwana, maana hakuna aliye kama wewe. Mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa sababu ya utukufu wake Bwana. Yesu tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa wema wako. Wewe ulikufa pale msalabani Bwana kwa ajili yangu ili niokolewe. Baba, ulikufa pale msalabani kwa sababu ya upendo wako. Asubuhi ya leo Bwana tunakupenda, tunakuabudu Mungu wa mwanzilishi Bwana kwa utukufu wako. Asante Bwana kwa maana wewe wastahili. Bwana unaweza Bwana. Tunaliinua jina lako Baba siku ya leo. Baba tunasema ni asante, maana ni mengi ambayo umetutendea. Pendwa, yapo mengi ambayo Mungu amekutendea. Ni wewe uregeshe shukurani kwa kumwabudu, kwa kumwambia asante. Mahali ulipo mfalme mwema, weka Bwana, mwambie Yesu asante, mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa utukufu wako Bwana. Wewe ulikufa pale msalabani ili Bwana niokolewe, ili Yesu niokolewe. Baba ulikufa pale msalabani ili watu wako wakapate kuponywa. Mungu wa mwanzilishi tunakusihi asubuhi ya leo Bwana Yesu, nenda ukatembelee watu wako. Mungu wa mwanzilishi ninakuomba Baba Bwana tusaidie asubuhi ya leo Bwana, uwe pamoja nasi, tupe haja za mioyo yetu, wenye wa magonjwa, mfalme wa amani. Mungu wa mwanzilishi asubuhi ya leo, siku ya leo Baba, wacha wakapokee uponyaji wenye shida mbalimbali. Bwana ninakuomba Yesu Baba ukaachilie uponyaji wako katika maisha yao Bwana Yesu. Kwa imani Bwana tunakupenda, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Ndio maana Bwana tunakuabudu, ndio maana Bwana tunaliinua jina lako. Tazama ni wangapi ambao Bwana wametaka uzima, ni wangapi ambao wametamani siku ya leo wawe mahali hapa? Hakuna. Lakini Bwana umetupa kibali. Tunaliinua jina lako maana wastahili, tunalitukuza jina lako maana wewe ni Mungu. Uinuliwe asubuhi ya leo Bwana, upewe sifa na utukufu, maana Bwana unaweza. Unaweza na hakuna aliye kama wewe. Unaweza Bwana, unaweza. Unaweza Baba, unaweza Bwana. Uinuliwe maana wewe ni Mungu. Tunaliinua jina lako Baba maana wastahili. Baba tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu. Bwana, moyo Bwana umejaa mengi, mioyo yetu Bwana imesongwa na mengi. Ndiposa Bwana tunasema ya kwamba tupe nguvu za kusaidia mioyo yetu Bwana. Tunakushukuru Bwana maana unastahili. Sante Bwana kwa wema wako, sante Bwana kwa nguvu zako. Tunaliinua jina lako Bwana maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Baba tunasema asante kwa ukuu wako na wingi wa rehema zako Bwana. Tunakupenda Bwana maana unastahili Bwana. Sante Bwana kwa utakaso wako Bwana. Pewe sifa na utukufu Bwana, maana Bwana unastahili na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wastahili mfalme mwema Bwana, wewe wastahili Bwana, wewe wastahili Bwana, na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Ninakushukuru Baba maana Bwana unastahili Bwana. Wewe upewe sifa na utukufu Bwana, maana Bwana unastahili. Asante Bwana kwa wema wako Bwana. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili mfalme mwema. Tunaliinua jina lako Baba, si kwamba sisi ni wema, bali ni utukufu wako Bwana. Angalia Bwana, tumekuja mahali hapa, tumekuja katika nyumba yako Bwana kwa ajili ya kuliinua jina lako na kulitakasa. Mfalme mwema, tusaidie Bwana, maana unaweza. Wewe.
Mzima. Oh Yesu, Yesu Bwana, mimi sina hofu ukiwapo nami. Oh Bwana, oh sina hofu ukiwapo nami. Haleluya, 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 haleluya.
Tuko hapa sisi, tuko hapa
We are here. We are here
si kwa bahati,
not by chance.
tuko hapa maana Mungu alikuchagua, alinichagua
We are here because God chose you and chose I too.
turithi mema.
We inherit good things.
Tangu uko tumboni Mungu alijua atakuja kukuokoa, ijapo shetani atakuiba akupeleke huko na huko na huko na huko,
From the womb, God knew He'll come and save you. Though the devil will take you to evil,
lakini Mungu kwa sababu alikuchagua urithi ufalme, ndio maana ukaona unavutwa na roho yako
but because God chose you to inherit the kingdom, that's why you saw your pull with your soul
kumkiri Bwana Yesu kuwa mwokozi wako.
to confess Jesus to be your Savior.
Na Yesu alisema hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba Mungu.
And Jesus said, no one coming to me if it's not drawn by the Father God.
Na anasema kila aliyevutwa kwangu huyo nitamlinda na kumwokoa na kila siku.
And he says, whosoever is pulled unto me, I'll secure him and save him from all not worthy.
Ndio tuko hapa si kwa bahati, ni Bwana Mungu aliyetuumba ndiye aliyekuchagua, aliyenichagua.
That's why we are here, not by chance. The Lord God who created us is the one who called you and called me too.
Ndio ukaona roho yako inavutwa uliposikia la Mungu kumkiri Bwana Yesu kuwa mwokozi wako.
That's why you saw your soul drawn when you heard the word of God, confessing Jesus to be your Savior.
Ndio anasema Mungu wetu katika Warumi, wale niliowachagua tangu asili, hao niliwaita niwahesabie haki, niwatukuze.
That's why he says, our God in Romans, those I chose from the beginning, I call them to justify them and glorify them.
Alikujua tangu asili, alinijua tangu asili.
He knew from the beginning, he knew me from the beginning.
Ndio maana hata nilipokuwa dhambini, katika chuki, katika machafu,
That's why when I was in evil, in sin,
Mungu aliniona kote huko na alikuona kote huko.
God saw me and saw you too.
Tena akajua huyu japokuwa shetani amemuiba katika hayo yote,
Again, he knew though the devil has taken you to evil,
tena ataniokoa, nitamuokoa.
I'll save him.
Ndio maana akanivuta
That's why he drew me
tangu ujanani kule, nikasikia roho yangu tu, enda ukaokoke, enda ukaokoke, maana kuna jehanamu.
from my youthful life. I felt my soul every time. Go and be saved. Go and be saved. Because there is.
Magonjwa nilikuwa nayo kweli, lakini mimi kitu ambacho nilikiogopa, nilikuwa nikiwasikia watu wa Mungu wakihubiri kwa nguvu nyingi sana.
I had the diseases with me truly, but what I feared, I used to hear the men of God preaching with a lot of power in the past.
Zamani hizo za wainjilisti wamekuja Mombasa.
When the evangelist came to Mombasa,
Ni kijana mdogo nilikuwa nikisikia Mombasa kumekuja watu wa Mungu.
I was still a young boy hearing the men of God have come to Mombasa.
T.L. Osborne amekuja miaka hiyo ya zamani hiyo.
T.L. Osborne came. Those years in the past.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani kawa na shangazi yangu haoni, akaenda
I heard my aunt was blind. She went and came back.
akarudi, kawa hajaona bado
She didn't receive her sight back
mpaka akaondoka duniani hivi hivi.
till she passed away.
Na alienda huko, ishara zilifanyika nyingi,
And she went there, so many signs being performed.
lakini yategemea aliamini, hakuamini.
But it depends on how she believed. She never believed.
Kasikia huko Mombasa huko miaka hiyo
We had in Mombasa those years,
ya 60 huko kuendelea 65.
1960, 65 there.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
Na baada ya yeye amekuja Mombasa,
And after him coming to Mombasa,
wokovu ulikuwa na nguvu nyingi sana.
salvation was so powerful.
Wakawa wakitembea kule kwetu huko barabarani na mabasi, wanaimba, wanamsifu Mungu, uvivio mwingi, wanaimba wakitembea barabarani na ushuhuda, baraka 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 baraka, Yesu yu mwema, takubariki, oh Yesu yu mwema, takubariki.
They used to move in our village with the buses singing. They are praising God. A lot of revival were there. They are singing with testimonies on the way. Blessings, blessings. Blessings, blessings. Jesus is good. He'll bless you. Jesus is good. And he'll bless you.
Amen.
Amen.
Wanaimba, nami ni kijana nawasikiza, wanasema wewe usipookoka kuna moto wa milele na kuna raha ya milele.
They are singing. I was still a young man. I listened to them. They say, if you are not saved, there's eternal fire and there's eternal rest.
Utakuwa wapi siku hiyo utakapoitwa mbinguni?
Where will you be that day when you'll be called to heaven?
Sasa nikaogopa moto wa milele,
So I fear the eternal fire.
lakini sikuokoka haraka.
But I was not saved immediately.
Mwambia baba, anasema hapana.
I tell my father, he says no.
Mwambia baba nitaokoka, hapana.
I tell my father I want to be saved, he says no.
Lakini siku ilifika mwaka wa 76 Januari tarehe 20,
But a day came, 1976, January 20th.
nilienda mwenyewe kwa nyumba ya baba mkubwa.
I went myself to my uncle's house.
Hapo kwa mji baba mkubwa alikuwa mwongofu.
In a homestead, my uncle was saved.
Kaenda kakuta yule mama ndani ya nyumba, kamwambia niombeeni toba, niombee toba mama, mimi nasikia kuokoka.
I went to him. I found my aunt in the house. I told her, pray for me repentance. Pray for me repentance, mama. I feel I need to be saved.
Niliwakimbia siku nyingi waongofu wao, lakini siku hiyo nikasikia roho yangu imevutwa.
I escaped them for so many days. But that day I felt my soul has been pulled.
Amen.
Amen.